Nilikuwa nikilala usiku ninaona yani kuna vitu vinaonekana kabisa.
Kabila la Wagogo ni moja kati ya makabila yanayopatikana nchini Tanzania na sehemu ambapo wanapatikana zaidi ni mkoa wa Dodoma. Ni kabila ambalo linavutia sana watu wengi kutoka ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania kutokana na mila na desturi zake. Leo nipo katika kijiji cha Chigongwe hapa kata ya Chigongwe jijini Dodoma. Nimekuja kukutana na chifu wa Wagogo. Sasa unataka kujua nini kutoka kwake na kuhusu kabila la Wagogo? Ni kusihi tu baki hapo hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani. Jina langu mimi ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Kama nilivyokuambia mtazamaji wetu wa Jimbi TV, leo nipo hapa kijiji cha Chigongwe, kata ya Chigongwe jijini Dodoma. Nimekuja kukutana na chifu wa kabila la Wagogo. Unataka kujua nini kuhusu kabila la Wagogo? Basi baki hapo hapo. Chifu, habari yako?
Salama.
Hivi kwa lugha ya Kigogo naweza nikasalimiaje?
Mbukwenyi.
Mbukwenyi chifu.
Mbukwa.
Asante sana. Tunaweza kujua majina yako ni nani na ni mkazi wa wapi na cheo chako pia?
Mimi jina langu ninaitwa Waziri Chibiriti Kapwani. Mimi ni Mgogo.
Asante chifu, tunatamani kujua safari yako mpaka kuwa chifu ilianzia wapi?
Safari yangu mimi kuupata huu chifu, nilianza kuugua, nilimaliza kama mwaka mzima sifanyi kazi yoyote. Na nilipoenda kwa wataalamu wenzangu nikaambiwa kwamba wewe unasumbuliwa na mizimu, na ndipo nikarekebishiwa na hao wataalamu pia. Sasa mizimu yangu na mimi ndo ikajitokeza na kunipandisha huko mlimani, mlima wa Chigongwe ambao ni mlima unaitwa Mlindimo.
Historia yako ni kwamba baada ya kuumwa ndo ukapata uchifu. Natamani kujua utaratibu wa mtu kuwa chifu kwenye kabila la Wagogo huwa unakuwaje, au atakayeumwa akasumbuliwa na mizimu ya mababu ndo anawekwa kuwa chifu au kuna utaratibu mwingine?
Ni ndio anayeumwa ndio anasumbuliwa na mizimu, baadaye sasa anakuja kuwekwa sawa na watu wale ambao wametangulia kuifanya hiyo shughuli ya kimila na desturi, wanakwenda kumrekebisha, basi ndipo na mwenyewe anapata nini? Anapata uchifu.
Tunatamani kujua kazi ya chifu hasa kwenye kabila la Wagogo ni ipi?
Mimi inabidi nitumwe na mizimu kuzunguka mahali popote pale kutoa huduma.
Ni huduma zipi ambazo huwa unazitoa hizo huduma?
Huduma ninazozitoa, kama ni mtu amepatwa maradhi, anaanguka kifafa, anaugua kichwa, anaugua tumbo, anaugua miguu, ni maradhi kila ya aina, ndiyo ninayofanya kazi ya kutibu mimi. Kila mwaka napeleka kutambika kwenye ule mlima wa Mlindimo Chigongwe, yani ninapeleka kondoo mweusi au napeleka kondoo mweupe, lakini anatakiwa awe na kichwa cheusi. Kondoo ni mweupe awe na kichwa cheusi, au ni kondoo mweusi, ndipo napeleka pale na tengeneza na pombe zangu za kienyeji, pombe za mtama, na natengeneza pombe za asali, na nanunua na soda, na napika na chakula, nawapelekea. Ina maana nawapelekea watu wanaoishi kwenye mlima ule wa Chigongwe. Nikiwapelekea sadaka hizo, ina maana ndipo wananifungulia mimi mambo yangu ya kutibu.
Sasa huwa mnawapata wapi hao kondoo?
Hao kondoo huwa tunanunua tu mnadani. Unanunua mnadani, lakini unapokwenda kumnunua huyo kondoo mnadani, unakuwa umeelekezwa na watu wa hapo mlimani kwamba sisi tunataka mwaka huu tuletee kitu fulani, kitu fulani. Yaani unatajiwa na rangi, ndipo unakwenda kununua kutokana na ile rangi ambayo umeelekezwa.
Watu wengi huwa wanasema masharti kama hayo huwa ni vigumu sana kupata vitu kama hivyo. Ni kweli?
Hapana, vitu kama hivyo mnadani mbona vinapatikana.
Asante sana. Asante sana kwa ufafanuzi huo. Chifu, kuna Wagogo wa aina ngapi?
Kuna Wagogo aina mbili, kuna Mgogo Mnyambwa, kuna Mgogo Mnyaugogo, yaani ni watu wa mashariki hao.
Utofauti wao ni upi?
Utofauti wao tu ni lugha, lakini wote ni wanaitwa ni Wagogo. Lugha ya Kinyambwa inatofautiana na lugha ya Mnyaugogo inatofautiana, lakini wote ni Wagogo, kabila la Wagogo.
Kwa wale ambao mlikuwa hamjui, kuna Wagogo wa aina mbili, Mgogo Mnyamgogo na Mgogo Mnyambwa, lakini wote ni Wagogo. Chifu, kabila la Wagogo ni moja kati ya makabila ambayo wanapenda kutumia majina ya asili, lakini kwa miaka ya hivi karibuni yameonekana hayo majina kupotea. Sasa pengine tunaweza kujua ni majina gani hasa kwa Wagogo ambao huwa yanapenda kutumika sana ya asili?
Ya asili. Majina ya asili huwa yanapenda kutumika Mazengo, Ndejembi, ndo majina ya asili yanapenda kutumika sana hayo.
Ni pengine unaweza ukajua ni kwa nini majina ya asili sasa hivi yanapotea sana. Vijana wengi sasa hivi hawapendi kuitia watoto wao majina ambayo ni ya asili ya Kigogo.
Ni ndio, kwa sasa hivi vijana wetu kwa kweli huo utaratibu unakuwa unawashinda, hawapendi hata kuwaitia hao watoto akizaa hawezi kuwaitia majina kama Ndejembi au Chirongani, huwa hawawaitii. Ndio maana hata hayo majina yanakuwa yanapotea potea.
Pengine ushauri wako kama chifu sasa kwenye kuhusu hayo majina, mmewahi kuwapa ushauri jamii yenu kwa hawa vijana wadogo kwamba kuna umuhimu wa kuwapa majina watoto majina ya asili?
Ushauri tunajitahidi kwa kuwaelekeza vijana wetu wa sasa hivi ambao tumewazaa, lakini kidogo pia kunakuwa na ugumu, na ugumu unapokuja wanasema kwamba hiyo ilishapitwa na wakati. Lakini sasa ukishaangalia hiyo kitu ambayo wanasema kwamba ilishapitwa na wakati, sasa imepitwaje na wakati? Mbona mtu asubuhi unapika chakula unakula, na jioni unapika chakula unakula. Sasa sidhani mimi wala hata sioni badiliko ambalo vijana wetu tunawaelekeza, wanasema kwamba hiyo ilishapitwa na wakati.
Asante sana vijana wa Kigogo, sijui mnasikia majina hayajapitwa na wakati, tunatakiwa kuenzi majina ya makabila yetu. Chifu, mara nyingi tumekuwa tukisikia machifu wengi wanaitwa Mazengo na ni jina ambalo limekuwa miaka na miaka. Hivi jina la Mazengo lina maana gani?
Jina la Mazengo ni chifu huyo.
Ni chifu, yani mtu akiitwa tu Mazengo maana yake ni chifu.
Ni chifu huyo.
Asante sana, nashukuru sana kwa ufafanuzi huo. Kuna tabia ambayo huwa jamii inaihusisha sana kwa Wagogo. Watu wengi wanapenda kusema Wagogo ni ombaomba, yani ni watu ambao wanahusishwa sana na umasikini. Pengine kuna ukweli wote kwenye hilo, na ni kwa nini watu huwa wanapenda kusema Wagogo ni maskini na ni ombaomba?
Hilo kwa kweli nitalipinga hilo, ni kabila tu la kusema, lakini Mgogo sio kwenye ombaomba, hapana. Sisi Wagogo ni asilimia kubwa sana, sisi ni tajiri wetu ni wa ufugaji sana, ndio tunaoongoza sisi kabila la Wagogo, ufugaji na kilimo.
Asante sana. Nikirudi hapo kwenye ufugaji na kilimo. Zamani Wagogo wengi walikuwa wakitumia kilimo kama kurahisisha maisha kwa kutengeneza mboga ambazo zinaweza zikamudu kwenye zile hali ambazo pengine hakuna mvua, mazao hayajapatikana kwa wingi, lakini kwa sasa hivi ni kama hakuna mboga mboga hizo. Pengine nini kinasababisha kusipatikane kwa mboga hizo au baadhi ya mazao kwa sasa kwa miaka ya hivi karibuni?
Ni kweli hapo zamani kwa kweli mboga hizo zilikuwa zikitengenezwa. Mboga kama ni mlenda wanachuma, wakina mama wanaanika mlenda, wanachuma. Kuna mboga inaitwa chipali wanachuma, kuna mboga inaitwa sanyantwa. Hizo mboga zilikuwa zikitumika wakati wa kiangazi, lakini sasa hivi mboga hizo ni hakuna.
Sasa hivi mboga hizo ni hakuna. Sasa hivi watu asilimia kubwa, hata sisi wengine sasa hivi tunaanza kutumia mboga ambazo ni maharage na dagaa, ambavyo hivyo vitu kipindi cha nyuma kwa kweli vilikuwa havipo. Tulikuwa tunatumia mboga za asili. Mpaka hata hapa ninapozungumza nimekaa kwenye huu mbuyu, tulikuwa tunatumia hizi mboga, majani ya huyu mbuyu ni mboga tulikuwa tunazitumia zamani, lakini sasa hivi hazitumiki mboga za namna hiyo, na mtu anasema kwamba akitumia mboga hiyo kama ya huu mbuyu eti ataathirika. Lakini kipindi cha zamani tulikuwa tunazitumia na zilikuwa hazina asili yoyote, na mboga zile zilikuwa zinaongeza afya kubwa sana.
Pengine mmewahi kufikiria kwenda kwenye mizimu kufanya matambiko ili pengine utaratibu wa mboga za aina hiyo kurudi, ama kuomba mvua inyeshe zaidi ili hali ya hewa ibadilike irudi kama zamani, muendelee kupata mboga za aina hiyo?
Ni sawa tunapojitahidi kuwaelekeza kama sisi ambao tumepewa hizo kazi za kimizimu kwamba bwana, mwaka huu mimi nimeelekezwa kwamba tufanye hivi, tutambike au tufanye hivi kwa kuvuta labda mvua isogee, lakini unajikuta vijana wa sasa hivi wanasema kwamba bana, hiyo ilishapitwa na wakati, huyo anatudanganya. Lakini sasa ukija kuangalia hiyo ambayo kwamba wanasema kwamba imepitwa na wakati au nakidanganya, sasa hicho kitu kipi ambacho wenyewe wanaona kwamba ndo kiko sahihi, ukiangalia hawakitengenezi tukione.
Haujawahi kumisi kula mboga kama hizo? Kwa sababu umetaja mbuyu ni moja kati ya mboga ambazo zilikuwa zikitumika. Sasa mibuyu bado ipo. Haujawahi kumisi kula mboga ya aina hiyo, au sio kwamba wanawake wa siku hizi hawajui kutengeneza mboga za aina hiyo?
Mboga za namna hiyo wanajua tu kuzitengeneza, lakini sasa hivi hawazichumi na kuzitumia.
Hamjawahi ukiwa kama chifu sasa, pengine kwenye familia yako haujawahi kumwambia hata mke wako labda leo ninataka mboga ya majani ya mbuyu unipikie?
Ukishamwelekeza hivyo atakukatalia, anambia hapana, hapana, yani tukila hiyo mboga itatuletea shida.
Yeye amewahi kula ikamletea shida labda pengine?
Hapana, hajawahi kuitumia imletee shida, ila ukimwelekeza anambia hapana bana, hizo mboga bana zilikuwa za kutumia zamani, lakini sio sasa hivi.
Asante sana chifu. Inasemekana kuwa moja kati ya mila na desturi za Wagogo ni pamoja na sherehe za kimila, ikiwa ni pamoja na jando na unyago. Sasa nikizungumzia kwenye suala la jando, zamani watu walikuwa wakienda jando wakiwa na umri mkubwa kidogo, lakini siku hizi tunaona ni kama wanaenda wakiwa na umri mdogo. Pengine labda tunaweza kujua ni kwa nini?
Ni sawa hiyo sasa hivi ndo maana tunasema kwamba wanachokisema kwamba ilishapitwa na wakati, lakini kwa kweli kipindi cha masuala ya jando walikuwa wanakwenda watu ni mtu mkubwa, na tulikuwa sisi tunaweka porini, kama ndo nyumba yangu hapo inapoonekana, unakuta sasa yani kama tunakuja kuwaweka kama huko, kama tu ni jando la wanaume, huku tunajenga huku pembeni kabisa, na kulikuwa na masharti pale, mtu kwa sababu ni mtu mzima, walikuwa wakielekezwa kwamba asubuhi unapoamka au unapotaka kuingia ndani inabidi uitishe hodi, sio uingie tu hivi hivi. Lakini vijana wa siku hizi kwa sababu ni wanakwenda tu watoto wadogo, hamna hata kufundishwa ile mila na desturi, anazama tu ndani bila hata hodi.
Na ni kwa nini mlikuwa mkipeleka jando wakiwa na umri mkubwa? Pengine kuna mafunzo maalum ambao walikuwa wakiyapata?
Ni ndio walikuwa wakiwafuata mafunzo maalum, walikuwa wakipata mafunzo maalum, na ndio maana walikuwa wakipelekwa watu wazima na akifundishwa, na ni kweli walikuwa wanasikiliza na walikuwa wanafanya kile ambacho wametoka jando wamefundishwa, lakini sasa hivi haipo.
Nini sasa kifanyike ukiwa kama chifu wa Wagogo ili kurudisha utaratibu ambao unaweza ukawasaidia vijana wengi wa sasa hivi? Pengine hicho ndo chanzo cha vijana wengi kutokuwa na maadili mazuri, kwa sababu wanaenda jando wakiwa wadogo, hawawezi kupata mafunzo. Sasa ukiwa kama chifu, pengine nini kifanyike ili utaratibu kama huo uweze kurudi?
Utaratibu kama huo tunajitahidi tujaribu kurudisha ile mila na desturi kama zamani, lakini inaelekea kuwa inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu mno.
Sasa hivi vijana wengi kwanza wanakuwa hawana adabu, wanakuwa hawana heshima. Hata kama wewe ni baba yake mzazi, ukimwambia bwana hichi kitu bwana, hapana, mimi nimekukataza usifanye hivi, anaambia ah, bwana mimi sikuelewi. Unatukanwa, unapigwa. Kwa hiyo sasa maadili ya sasa hivi ni yameharibika kutokana na vijana wetu, kwa sababu wanakwenda ni umri mdogo, hawapati mafunzo yale ya kizamani. Lakini tunajitahidi, lakini bado inashindikanika.
Asante sana chifu. Pengine kila kabila huwa lina chakula chake cha asili ambacho huwa kinatumika. Kwa upande wa kabila la Wagogo, ni chakula gani cha asili ambacho ni pendwa sana kwa Wagogo?
Wagogo asilimia kubwa chakula chao kikubwa ni ugali wa uwele na mboga za mlenda.
Kuna mlenda wa aina ngapi?
Kuna mlenda wa aina tatu. Kuna mlenda ambao kwamba umechumwa, umeanikwa, unakuwa mkavu, unatumika, unasagwa kwenye jiwe, unatumika mboga hiyo. Alafu kuna mlenda mbichi ambao umechuma tu mbichi, unakuja kupikwa, unaitwa nao pia ni mlenda. Kuna mlenda ambao unapikwa unachanganyikana na maboga kama ya nani, kuna maboga fulani huwa yanazaa matoto. Sasa unachuma yale maboga unachanganya na mlenda ambao ni mlenda mbichi, inapikwa na yenyewe inakuwa ni mboga. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba hapo kwenye mlenda kama kuna mboga tatu.
Asante sana mtazamaji, sijui umesikia kama mimi kuna mlenda wa aina tatu. Sio ule mlenda ambao unaujua wewe wa maboga na bamia. Kuna milenda ya aina nyingi na ni mlenda mtamu kabisa, chifu ametuthibitishia. Sasa chifu, makabila mengi huwa yana alama zao. Ningependa kujua au mtazamaji wetu angependa kujua alama ya ndonye kwa Mgogo ina maana gani?
Alama ya ndonye kwa Mgogo ambayo kwamba tulikuwa tukichukua ili dudu la mbuyu ambao umezaa, kale kadudu chake mnakachoma moto, kisha kachoma moto basi unampiga mtu hapa ndonye. Na ndonye hiyo ilikuwa na maana yake, yani ilikuwa inakatisha katisha magonjwa mengi sana, na ilikuwa yani hiyo tunaweka kama ndo alama ya Mgogo asili.
Umesema ilikuwa inakatisha magonjwa mengi. Tunaweza kujua pengine magonjwa hayo ni yapi ambayo yalikuwa yakisaidiwa kwa kupitia kuwekewa ndonye?
Magonjwa hayo labda kwa kusema kwamba inaweza labda unaumwaumwa labda macho au labda kichwa kinagonga sana, ndio maana walikuwa yani wanapelekea tu akishazaliwa amekuwa kwa kidogo basi anapigwa hiyo ndonye.
Huo utaratibu upo mpaka siku hizi?
Huo utaratibu mpaka sasa hivi haupo.
Ni kwa nini?
Ni kwa nini? Ndio hiyo sababu inayoelekea kwamba bana sasa hivi ilishapitwa na wakati.
Asante sana chifu, nashukuru sana kwa hilo. Sasa ni vazi lipi la asili la Mgogo?
Vazi la asili la Mgogo, sisi tunapenda kuvaa tu nguo, lakini haya mambo ya kuvaa suruali ni mambo ya Waswahili. Sisi tulipenda sana kuvaa nguo, ndo asili kubwa ya Mgogo.
Ni nguo za aina gani?
Ni nguo za aina yoyote, lakini sana asilimia kubwa sana sisi tulikuwa tunapenda sana Mgogo kupenda sana kuvaa nguo nyeusi.
Na kwa nini Mgogo anapenda vazi la rangi nyeusi na sio rangi nyingine?
Ni ndio kwa sababu ni asilimia kubwa hiyo kutoka hata kwa mababu zetu wa kale, yani si tulilisi kutoka kwa mababu zetu wa kale, ndivyo walivyokuwa wakiishi namna hiyo.
Asante sana chifu. Imewahi kusemekana kwamba shuka ni moja kati ya vazi la Mgogo, lakini kuna baadhi walikuwa wanasema shuka sio asili ya Mgogo. Sasa unaweza kutufafanulia ukiwa kama chifu kwamba shuka ni vazi la Mgogo ama si vazi la Mgogo?
Shuka ni vazi la Mgogo. Shuka ni vazi la Mgogo na nguo ndogo za kawaida ni vazi la Mgogo.
Kwa kumalizia, ni jambo gani ambalo ungetamani kwa jamii ya Wagogo liendelee kuwepo kizazi hadi kizazi ambalo mpaka sasa hivi limepotea ama halipo kabisa?
Ni sawa kabisa. Mimi nitapenda kuzungumzia ya kwamba mimi kabila la Wagogo sitaki ile mila ipotee, kwa sababu ile mila inapopotea ina maana ndio inaleta maadili sasa hivi yamekuwa machafu, vijana wetu wanakuwa hawatuthamini. Lakini sisi wakati tumezaliwa tulikuwa tunawathamini wazazi, tunawatekeleza mpaka wametuacha na sisi tumezaa, tulikuwa tuna heshima. Lakini vijana wa sasa hivi hawana heshima, hawana maadili, unachomwelekeza hakuelewi. Mimi nilikuwa tu napenda nijitahidi tujaribu kurudisha ile mila yetu, na wale vijana wetu hebu wajaribu kujitahidi kurudia ile hali tunayotaka sisi wenyewe, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukasema kwamba wewe ni Mgogo, kwa sababu mtu mwingine kama vijana wa sasa hivi ukimuuliza tu hata chimbuko, hivi wewe unasema ni Mgogo, wewe unasema kabila lako ni Mgogo, ni ukoo fulani. Sasa je, katika huo ukoo fulani hivi nyinyi mliwahi kutokea wapi? Ukimuuliza kijana huyo utakuta yeye tu hajui hata kwamba walikotokea ni wapi. Na ndio maana hapa umeniuliza mimi, nimesema kwamba sisi tulikuwa tunakaa na wazee na wanatuelekeza kwamba sisi bwana tulikuwa na mababu zetu walitoka Sudani wakaja mlima wa Kilimanjaro, walipotoka hapo wakaenda Singida sehemu ya Itigi, walipotoka hapo wakanyanyuka kwenda mashariki mpaka kuja kufika mlima wa Chigongwe Mlindimo. Tulikuwa tunawasikiliza wazazi, ndio walikuwa wakitufafanulia namna hiyo, na sisi tulikuwa tunashikilia namna hiyo, lakini vijana wa sasa hivi ni hakuna.
Asante sana, nashukuru sana Chifu, umetoa ufafanuzi mzuri kuhusu kabila la Wagogo na natumaini mtazamaji wetu amepata kujua mawili matatu ambayo pengine hakuwa anayajua kuhusu kabila la Wagogo. Nikushukuru sana kwa hilo. Mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa Chifu, anasisitiza sana kwa vijana kushika mila na desturi ambazo zilianzishwa tangu enzi za mababu na mababu mpaka leo. Na mpaka leo unawaona wazee wetu basi walikuwa wanaishi kwa kufuata mila na desturi ambazo walifundishwa na wazazi wao. Basi hata kizazi cha sasa hivi pia tunapaswa kufuata mila na desturi ambazo wazazi waliziacha kupitia kwa wazee wa makabila yetu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Ulikuwa na mimi Agnes Peter na hii ilikuwa ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Hadi wakati mwingine, nikutakie usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asante na kwaheri.